Mnafahamu kwamba katika hali ya kawaida mikutano yetu haijawahi kuwa na fujo, yani sisi wenyewe tujianzishie fujo, haijawahi kutokea. Na kwa bahati nzuri sana tuko trained vizuri sana, watu wetu wako trained vizuri sana wanaotengeneza organization na zile logistics za pale uwanjani, namna kumanage stampede, umati wa watu kukaa. Hatujawahi sisi wenyewe fujo itokee tu. Fujo zinatokea pale ambapo mara nyingi polisi wakituchokoza, lakini sisi haijawahi kutokea. Kwa hivyo niwahakikishie Watanzania, wanachama wetu, na niliambia pia na jeshi la polisi kwamba hii ni mikutano kama ambavyo mikutano mingine tunafanyaga, itakuwa ni mikutano ya amani. Tuna ujumbe very serious kwa Watanzania ambao tunataka watu wote wasikie, hata wao polisi wausikie huu ujumbe tunaotaka kuusema. Kwa hiyo na wao wakija wawe na utulivu, wasikilize ujumbe tunataka kusema. Watumishi wa umma watakuwepo, watu wanatamani wasikie. Makundi yote, hata wana CCM tunahitaji wasikie. Kwa hiyo ni wasii wana Chadema wenzangu, hata wakija wana CCM uwanjani pale wanataka kusikiliza, kama hawasumbui sumbui, wasikilize, ni ujumbe wa Tanzania. Ndio maana nimesema awamu ya kwanza mkutano hii tunataka kuelimisha, and we are serious about it. Kwa hiyo hata order of arrangement kwenye mikutano, kwenye jukwaa itapangwa kwa namna ambavyo itatoa muda wa kutosha wa wazungumzaji kuzungumza kwa lengo tulilolikusudia. Ndio tunalotaka tufanikiwe, kuelimisha. Kwa hivyo jukwaa halitakuwa na vurugu mechi kama majukwaa ya CCM, mara huyu anaimba, mara huyu amepanda. Sisi tutakuwa ni jukwaa la watu ambao wanatoa message on a very serious note, katika hali ya utulivu, katika hali ya amani kabisa. Kwa hiyo niwahakikishie hivyo kwamba litakuwa jukwaa la utulivu tu. Vyama vinavyoungana, kuhusu vyama tunaendelea katika hizi siku 60 tumekuwa na engagement nyingi sana, zingine mnaziona kwa maana ya picha na zingine hamzioni. Kwa hiyo na zitaendelea. Lilikuwa ni moja ya jambo ambalo tulikusudia ndani ya hizi siku 60 tulifanye ili tunapoibuka kwenye mikutano ya hadhara tuna base chini vizuri. Na sasa hiyo ni sayansi. Kwa hivyo kwa vyama ambavyo tutaaminiana kwamba tunatembea kwenye hii movement, basi tutawajulisha kwamba jamani, tuna muungano wa chama hiki, wa chama hiki, wa chama hiki. Na sisi tunapenda kuungana, tunaamini katika nguvu ya umma, tunaamini katika kuwa wengi hivi. Kwa hiyo tutakavyopata vyama tunavyoaminiana, vyama rafiki, basi tutawajulisha watu waone kwamba tumeungana. Tunafahamu kuna zoezi la kujiandikisha linaendelea, lakini jambo hili niliunganishe kwa sawasawa na majibu ambayo katibu mkuu wetu wa chama alisema jana kwamba tume INEC ambayo ndio inasimamia zoezi hili ilituletea barua mwezi Disemba ikitutaka tutoe maoni kwenye kanuni kadhaa ambazo ilikuwa imetuletea, na tulijibu tume kwa barua ndefu sana yenye hoja za msingi kuhusiana na mabadiliko tunayoyataka ikiwemo swala la uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hivyo mimi ni waombe waandishi wa habari, hebu wafuateni tume, waambieni ile barua tulioandikia tarehe 29 Disemba mwaka jana kutoka Chadema, majibu yake wameifanyia kazi, hawakutujibu. Hawakutujibu. Kwa hiyo muwaulize kuhusu hayo majibu kwa sababu tulijieleza kwa upana sana katika ile barua. Tumekusudia kuanzia Mbeya, ni hapakuwa na sababu pengine very special. Ni moja ya kanda zetu ambazo tunajivunia sana. Kanda ya Nyasa ni moja ya kanda tunazojivunia sana, na tuliona vema tu kwamba tuanzie Nyasa, na tulikuwa tumetamani mwanzoni kabisa tuanzie kusini.
Lakini wenyeji wetu wa kanda kusini wakatuambia twende baada ya mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo basi tukasema tuanzie Nyasa ili tukimaliza Nyasa iwe rahisi kuteleza kanda ya kusini. Kwa hivyo hizi kanda mbili zina special arrangement. Ndio maana hata mkiangalia kwenye namba ya siku utagundua kanda zingine zina siku chache kutokana na idadi ya mikoa yake. Lakini kanda ya Nyasa na ya kusini huko tuna jambo maalum huko. Jambo maalum la kimkakati zuri sana. Kwa ndio maana utaona Nyasa tuna tarehe 23 mpaka tarehe 29. Kama siku 6-7 hivi. Alafu kusini tuna tarehe 4 mpaka tarehe 10. Tunaenda kuichakaza kusini, na kwa maandalizi yanayoendelea basi naamini tutafanya kazi nzuri sana ya siasa. Tuna lengo la kuleta wanachama wengi zaidi, tuna lengo la kuwarejesha hata wale ambao kuna kipindi fulani walikuwa wanachama wetu lakini misuli yao ya kuvumilia mbilinge mbilinge zile za kipindi cha Magufuli, kuna watu walikimbia, lakini sio kwamba walikuwa wabaya, ni kwa sababu tu misuli yao ya kuvumilia zile pilika pilika za yule bwana mkubwa aliondoka. Kwa hivyo kwa watu wametaka kurudi, na wengi wametaka kurudi kwa sababu wanasema kabisa kwamba tunaunga mkono harakati za kuyataka mabadiliko kabla ya uchaguzi. Kwa sababu kila mtu anakuambia siko tayari, siko tayari nipoteze muda wangu, nipoteze hela zangu, na bado watu wangu wapigwe. Halafu uchaguzi wenyewe usiwe na uhakika. Aidha utaenguliwa, mawakala wako hawatakuwepo au hawatatolewa au hautatangazwa. Ni mfumo wa uchaguzi usioaminika. Kwa hiyo kuna mamia ya waliokuwa wanachama wetu wameamua kurudi na wametaka kurudi, na wanarudi kwa sababu wanasema hivi, sasa hii movement ambayo mmeianzisha hii ndio ambayo tulikuwa tunaitaka. Kwa sababu sasa hivi ukishiriki uchaguzi, huna uhakika kabisa, kwa sababu mfumo hauaminiki. Kwa hiyo kuna mamia ya wanachadema ambao wameonyesha shauku ya kurudi kwa sababu ya position hii. No reforms, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Na tuielewe hivyo tu. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Watu wa CCM siku hizo wamegeuka kuwa wasemaji wetu. Sisi tuna msemaji wetu mmoja tu, Brenda. Lakini ukiwasikiliza watu wa CCM, ukimsikiliza Wasira amekuwa kama msemaji wetu. Ukimsikiliza Makala amekuwa kama msemaji wetu. Wanatusaidia kufikisha ujumbe. Lakini sasa wakome, sasa wanaharibu hata kitu ambacho hawaelewi. Wakome. Sisi tunajua namna kuelezea hii kauli mbiu yetu. Kiswahili chake inasema hivi, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa mzee Wasira, wewe sio msemaji wetu. Acha kutusemea kitu ambacho ukielewi. Tutakuelewesha mabadiliko yanayotakiwa. Ni vigumu sana pengine kuyakubali, lakini sauti ya watu wengi itakayopigwa kipindi hiki, masikio ya yule babu yataachia, ataelewa. Kwa hiyo mimi naamini baada ya wiki mbili kutoka Nyasa ataelewa Kiswahili chake ambacho anasema sielewi Kiswahili chake kinasemaje semaje, ataelewa, ataanza kusema sasa. Kiswahili chake kinasema hivi, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Na sisi Chadema hatuweki mpira kwa pani. Hii ngoma hatukimbii. Uchaguzi tutashiriki. Lakini tutaushiriki uchaguzi huu wote.